Jambo, karibu kwenye The Story Point. Kama ni kwanza ndo unaingia kwenye chaneli yetu, make sure unabonyeza kialama cha kengele kilichopo hapo chini kwa ajili ya kusubscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali zinazohusiana na chaneli yetu. Langu jina ni Nyaki Gerard aka unaweza ukaniita King Buffalo. Leo hii kwenye The Story Point bado tunaendelea na mada yetu ambayo tuliitanguliza kwenye kipindi kilichopita iliyokuwa inahusiana na kamusi ya sheria. Hii ni kamusi ambayo inakuletea mambo kadha wa kadha, kamusi ambayo inaenda kumulika, inamulika duru ya sheria, inakwenda kuchambua sheria mbalimbali ambazo zinailenga nchi yetu, ambazo zimetungwa katika nchi yetu. Leo hii siko peke yangu tena, niko na msomi wangu yule yule. Msomi, kama unaweza ukaukumbusha watu jina lako ni nani?
Kwa majina anaitwa Yusufu Shabani Yusufu, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino kilichopo Mwanza, Tanzania. Leo hii nimepata fursa ya kuja kujumuika tena kwenye kipindi hiki cha The Story Point. Asante sana.
Ya, kama kwa kuweka kumbukumbu vizuri, sio tu mhitimu bali ni mhitimu kutoka kwenye kitivo cha sheria. Kwa hiyo ni mwanasheria huyu. Last week alishazungumzia kwa nini wao wanapenda kujiita wanasheria wasomi, mawakili wasomi. Alizungumza vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kama hujapata bahati ya kuangalia hicho kipindi, make sure unaangalia ili upate kujua hapa na pale, dodoso za huku na kule, ili uweze kupata kuelewa. Msomi, pasina kupoteza muda, tumekuwa kwenye mfululizo wetu wa vipindi hususan kwenye hii kamusi ya sheria tumeangalia mambo kadha wa kadha. Kipindi kilichopita tumeangalia kuhusiana na masuala ya yupi ni mwajiriwa, tumeangalia nani ni mwajiri, tumeangalia kipimo gani kinatumika kwenye jicho la sheria ili kupima kwamba huyu ni mwajiri, huyu ni mwajiriwa. Sasa msomi, pasina kupoteza wakati, mtaani kumekuwa na dhana kadha wa kadha zinazozungumzia kuhusiana na masuala ya mkataba. Unakuta watu wanauziana pikipiki watataka mkataba, watu sijui wanafanya nini watataka mkataba. Sasa msomi, kwenye upande wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, je, kuna mkataba? Na kama upo huu mkataba, nini maana hasa ya mkataba wa ajira? Hebu tuweke wazi upate kufahamu hili jambo.
Asante. Nikirejea maana ya msingi ya swali uliouliza, ni kweli napenda kukubaliana nayo kwamba swala la mkataba kwenye sheria ya ajira na mahusiano ya kazini, ni kweli mkataba upo, na tukirejea dhana ya mkataba wa ajira, tafsiri ya mkataba wa ajira maana yake ni nini? Ningependa zaidi kwanza, kabla sijaenda huko kwenye kuangalia maana kamili ya mkataba wa ajira, kwanza ningependa kuzungumzia dhana yenyewe ya mkataba. Unapozungumzia mkataba, tafsiri yake ni nini? Kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi ya uelewa juu ya maana ya mkataba. Unakuta watu wanakubaliana tu jambo, wanasema tumeingia makubaliano bila wenyewe kujua kama yale makubaliano yanaweza yakakubalika kuwa kama sehemu ya mkataba au yanaweza sikubalike kuwa kama sehemu ya mkataba. Kwa hiyo ningependa niibe muda kidogo ili niweke ufafanuzi juu ya maana nzima ya mkataba kabla tujaenda kwenye kuangalia maana ya mkataba wa ajira mahusiano kazini. Unapozungumzia mkataba kama mkataba, hii imetolewa ufafanuzi katika sheria ya mkataba sura namba 345 marejeo ya 2019. Ukisoma kifungu cha pili kifungu kidogo cha kwanza kwenye sheria hiyo imetoa maana ya mkataba kwamba ni makubaliano baina ya pande mbili au zaidi juu ya utekelezaji wa jambo fulani fulani. Lakini sheria hiyo hiyo imezidi kufafanua kwamba hayo makubaliano ili yakubalike ili yawe halali sheria, yanatakiwa azingatie mambo gani? Kusoma kifungu cha 10 cha sheria hiyo ya mkataba sura namba 345 imeweka mambo ya msingi ambayo mkataba unapaswa uzingatiwe ili ukubalike katika jicho la sheria. Kwa miongoni mwa hayo mambo kama mambo gani? Moja, mkataba ili tu mkataba na ukubalike katika jicho la sheria, unatakiwa uhusishe hiari kwamba hao watu ambao wanafunga hayo makubaliano kusitokee mtu amelazimishwa na mwingine ama kusitokee mtu amefanywa ulaghai kwenye kuingia kwenye hayo makubaliano. Lakini jambo la pili, mkataba ili tu mkataba lazima huo mkataba uhusishe mabadilishano ya thamani. Katika lugha ya sheria tunaita consideration, kwamba exchange of promise. Lakini jambo lingine, ili mkataba uitwe halali, tunasema lazima uhusishe jambo linalokubaliwa ama linalofunga mkataba lazima liwe halali katika jicho la sheria, ina maana lawful object, kwamba kile kitu ambacho tunafunga nacho mkataba inatakiwa kitambulike katika jicho la sheria. Kwa hiyo kimsingi tumeona dhana ya mkataba, maana ya mkataba ni nini, lakini hatujaishia tu hapo, tumekuja kuangalia mambo gani yanahalalisha mkataba kama nilivyotoka kuzungumza hapo awali, na hayo yote tumezungumza kwenye sheria ya mkataba sura namba 345 marejeo 2019. Lakini nikija kwenye maana yako ya msingi, kutokana na swali ulioniuliza kwamba tushatoka kuangalia maana ya mkataba, lakini mtu anaweza akajiuliza kutokana na swali ulioniuliza kwamba mkataba wa ajira sawa na mahusiano kazini, huu ni aina hii ni nini, si ndio? Ukija kuangalia maana ya mkataba wa ajira, tafsiri yake, haya ni makubaliano ambayo yanaingiwa baina ya mwajiri na mwajiriwa juu ya utekelezaji wa shughuli fulani fulani yanayohusiana katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo tunapozungumzia mkataba wa ajira na mahusiano kazini, tunasema haya ni makubaliano ambayo yamefuata utaratibu wa sheria unavyotaka, yanayoingiwa baina ya mwajiri na mwajiriwa katika utekelezaji wa shughuli za halali ambazo sheria inatambua. Kwa hiyo ndio maana ya mkataba wa ajira. Asante.
Naam, mfuatiliaji wa The Story Point. Ya, kama ndo kwanza unafuatilia The Story Point, make sure unabonyeza kitufe au hicho kialama cha kengele hapo chini ili kuendelea kupata taarifa na updates kadha wa kadha zinazohusiana na The Story Point. Kipindi ambacho kiko hewani hapa ni Kamusi ya Sheria, kamusi ambayo inadodosa, inachunguza mambo kadha wa kadha, inatafasiri mambo kadha wa kadha kuhusiana na sheria. Na leo tuko na sheria za ajira na mahusiano kazini. Tumemsikia hapa msomi amepata kuzungumzia mambo kadha wa kadha, lakini pia amepata kuzungumzia masuala ya nani ni mwajiri, nani ni mwajiriwa. Kwa hiyo kama hujapata kujua hiyo maana ya nani ni mwajiri, nani ni mwajiriwa, make sure unafuatilia kipindi cha kwanza kabisa ili uweze kujua yupi ni mwajiri, yupi ni mwajiriwa, kipimo gani kinatumika kujua kwamba huyu ni mwajiri, huyu ni mwajiriwa. Msomi, kipindi kilichopita, kwa faida ya mfuatiliaji wetu na mtazamaji wetu, kama hutojali, ulizungumzia swala zima la kibarua ni nani, na kama sitakuwa nimejielekeza vibaya au kukukoti vibaya, umesema kwamba kibarua ni yule mtu ambaye anaingia asubuhi kazini, jioni anatoka anapata ujira wake. Ni mtu ambaye hawezi akapata akazienjoy akazifurahia zile haki sambamba na zile ambazo haki anazifurahia mwajiriwa kutoka kwenye taasisi fulani. Sasa je, swali langu ni kwamba vipi kibarua naye anahusishwa kwenye huu mkataba wa ajira au mkataba wa hali bora kama ambavyo umekwisha kutangulia kusema, au kibarua yeye ni vipi, anakuwaje kwenye huu mkataba au hana mkataba? Karibu msomi.
Asante. Tukiangalia ama nikikukumbusha kipindi kilichopita tulimzungumzia kwa mapana kidogo dhana ya kibarua, tukakubaliana kwamba kibarua katika jicho la sheria yeye atambuliki, na maana kibarua kinatumika kimazoea tu, lakini katika jicho la sheria neno kibarua ama mtu ambaye ni kibarua atambuliki katika jicho la sheria. Kwa dhana hiyo ama kwa maana hiyo, sasa zile haki zilizobainishwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini, hizi zinamuhusu yule tu ambaye ameajiriwa, sawa, lakini si kwa kibarua. Kwa hiyo kibarua kwa kuwa atambuliki katika jicho la sheria na hii sheria ya ajira na mahusiano kazini, kwa hawezi kuzifurahia zile haki ambazo zimetambuliwa kwenye hiyo sheria. Kwa hiyo kimsingi kibarua yeye hawezi kufunga mkataba, sawa, ambao huelekezwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini.
Ndio. Sawa sawa, asante sana msomi. Niko na msomi wangu hapa bwana. Huyu msomi anaitwa Yusuf Shaban Yusuf. Ni moja kati ya wahitimu kutoka chuo kikuu cha Sant'Agostino kilichopo kule Mwanza. Almaarufu wenyewe wanakiita kwamba ni City of God. Kwa hiyo ukienda kule atakwambia kwamba welcome to build the City of God. Karibia katika kuijenga jiji la Mungu. Na namuona msomi hapa anawakilisha vyema hiyo kauli mbiu. Msomi, bado niko na wewe, sikuachi leo, sako kwa bako, tunahakikisha kwamba mambo tunayaweka bayana, tutakwenda na wewe mpaka tuhakikishe kwamba jamii inafahamu hasa nini maana ya sheria. Sasa sheria ya ajira, msomi, Bado kuna dhana zipo kwamba moja ya dhana ambayo inazungumzwa sana kwamba mtu anapoingia kazini ni vyema akapewa mkataba kama ambavyo umetoka kuzungumza, si ndio bana? Sasa swali ni kwamba je, ndani ya muda gani mtu inabidi awe amepewa mkataba wa ajira? Ni siku ile ile ambapo anaingia kazini au muda gani hasa kwenye jicho la sheria umeweka kwamba huyu mtu sasa apate mkataba wa kazi? Karibu msomi.
Asante. Nikijibu swali lako moja kwa moja kwamba sheria kuhusiana na muda gani mtu anapaswa kupatiwa mkataba haijazungumza muda gani, lakini kiutaratibu ama katika matter of practice, mara nyingi huwa makampuni mengi huwa mtu anapoingia tu kazini huwa anapatiwa mkataba, lakini mkataba ule ambaye anayepatiwa hapo huwa umegawika katika pati kuu mbili ama katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza huwa mkataba unahusisha kipindi cha uangalizi, katika lugha ya kisheria wanaita probation stage.
Sauti kidogo msomi kwa ajili ya wafuatiliaji wetu wapate vizuri.
Sawa, Sawa sawa. Katika nimesema kwamba katika matter of practice makampuni mengi huwa mtu anapoingia tu kazini huwa anampa mkataba, lakini mkataba ule huwa unagawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza huwa unahusisha muda wa uangalizi, wanaita katika jicho la sheria wanaita probation period. Kwa probation period ni nini? Ni muda ambao unahusisha ama unampa haki mwajiri kuweza kumtazama yule mtu ambaye anakusudiwa kuajiriwa saa katika kampuni hiyo husika. Kwa hiyo katika jicho la sheria wanasema kwamba huo muda anatakiwa uwe ndani ya muda gani, hiyo probation period ama huo muda wa uangalizi. Au ukisoma kanuni ya 10 katika sheria, katika kanuni ile ya kanuni zilizo bora ambayo anaita Code of Good Practice ni GN namba 42 ya 2007, imezungumza wazi kwamba kipindi cha uangalizi kinatakiwa kisizidi mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa kuwa inasema kisizidi mwaka mmoja, inaweza ikawa miezi 2, miezi 3, miezi 6, sawa. Hiyo iko kipindi chote iko mtu atapewa kwa ajili ya kufanyiwa uangalizi juu ya ile shughuli ambayo anatarajiwa kuajiriwa rasmi. Kwa hiyo mkataba mingi huwa na sehemu hiyo ya kwanza, mtu anajua kipindi cha uangalizi, alafu kunakuwa na sehemu ya pili ya kwamba baada ya kupita huo kipindi cha uangalizi cha huo mkataba sasa rasmi sasa wa kuajiriwa, ndio unaanza kufanya kazi, na utaanza kufanya kazi sa pale ambapo mwajiri atampa uthibitisho wa kumpokea rasmi kwa kama mwajiriwa. Wenyewe katika sheria wanaita confirmation letter. Mambo kama. Kwa hiyo tukiendelea kujibu swali lako, katika makampuni mengi huwa unapoingia tu kazini unagewa mkataba, lakini muda gani unaweza kutambulika rasmi kuwa kama mwajiriwa inategemea mpaka pale ambapo utafungiwa barua ya kukutambua wewe kuwa kama mwajiri, ushakubaliwa kuwa kama mwajiriwa katika hiyo kampuni. Sawa, ama kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba mkataba wa ajira unaweza ukaanza kufanya kazi pale ambapo sawa utapewa confirmation letter.